Habari yako dada? Umetokea wapi?
How are you? From
Kia Kisongo kiwandani.
Kisongo. Sasa dada yangu, kuna mtu anatumia nyota yako kwenye madini. Kuna mtu anatumia nyota yako kwenye biashara ya madini Mererani.
there is a person using your
Baba yako yuko wapi?
Changa nikiwa mdogo.
Baba yako amekuacha ukiwa mdogo.
Ndio, simjui hata.
Umjui.
Ndio.
Hichi kitu kinakutesa eh?
this torments you.
Sana.
Ndio lango aliyotumia mganga kuchukua nyota yake huyo.
That is the gate.
Alimchimba akagundua ni nyota iliyokataliwa na baba.
Discover that they help me, Jesus.
Naomba tukae kinabii.
Let us stay prophetically.
Mungu awasaidie sana watoto wa Mungu. Unasikia dadangu?
Ndio.
Ukijua lango ambalo shetani ametumia kuiba maisha yako, ni rahisi kumshinda huyo shetani.
Know the gate that the devil is using to life is conquer that devil, because this
Kwa sababu hichi kitu sio tu imesababisha nyota yako kuchukuliwa, lakini pia imekuondolea furaha kwenye masuala ya familia.
taken away joy
Kweli.
You don't like it.
in a lot of things.
Kweli.
Now, you want
Unataka maisha yako tu wewe ya kujipeleka unavyojisikia.
Kweli.
personal life.
No. Hii ni hatari kwako ambayo unapaswa kuikataa leo leo.
Object it today, let you go as a new
Uondoke hapa ukiwa kiumbe kipya.
Amina.
creature.
Kila ulichoahidiwa haikufikii, lazima kibadilike tu njiani.
Whatever that you let it reach unto you
Na haiwi hivi kwa sababu umefichwa.
because you are hidden.
Umefichwa.
Umefichwa na mganga akakuchukua kirahisi akakupeana.
And the witch doctor sacrificed it.
Yesu akunasue leo. Ukiondoka hapo uondoke ukiwa mweupe.
Let you go
Amina mtumishi.
Sawa sawa.
sanctified.
Ndio.
Be Yesu Kristo makofi mazuri.
Make a glorious clap for Jesus.
Kitu cha kwanza ambacho ni cha muhimu katika hii maisha ni furaha yako.
The first thing, joy.
Shetani amekuondoa kwenye njia halisi iliyobeba motivation ya maisha, na amekuambia uishi maisha yako wewe kama wewe, ushabikie mpira, utafute vitu vya kustarehe starehe.
The devil has taken you from the real and he has told you to leave. Just be a footballer, look for things.
Kuna mambo mengine sitaki niongee hapa, lakini leo nakuhakikishia utaondoka ukiwa mweupe.
Today, I assure you, you go while you're free.
Amina mtumishi.
Sawa eh? Kwa sababu haujaishi maisha yako hata 10%.
You have not lived 10% of your life now.
Sasa nini kinachokufurahisha wakati hujaishi maisha yako?
What makes you joy? You have not lived your life.
Sema Yesu wangu nisaidie.
Say, help me.
Pe Yesu makofi mazuri. Nini?
Make a good clap for Jesus. What makes you happy?
Kwa sababu furaha ya mtu ni kumpata Kristo.
Because man's joy.
Sababu kazi ya Kristo ni kuhakikisha unaishi yale maisha uliyokusudiwa kuishi.
The work of Christ is to make sure that you're living the life that is purposed by Christ.
Out! The mighty name of Jesus Christ.
Deliverance.
Mizimu ya baba yake mliokuja kuifuatilia hiyo damu na kumpeana huyo mwanamke kwa mganga, ninafetua mlichotega na ninavunja mapingu za chuma na shaba. Nyota yake irejee. Nyota iliyobeba kichwa chake, iliyobeba mikono yake na iliyobeba hatua zake za maisha irudi haraka. Jina la Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi mazuri. Hebu naomba mchanga. Ninaona duka kubwa. Shika.
Amina mtumishi.
I see a major shop.
Ninaona duka kubwa sana.
Kubwa.
Kubwa.
I see a mega shop
Amina.
Ambalo lina karibu kila kitu.
that has almost everything.
Sema Yesu nisaidie.
Say, help me, Jesus.
Sawa dada?
Ndio mtumishi.
Ninachokiona kiko juu ya nchi. Sawa?
Ndio.
Mikono yako imepewa kufanya mambo makubwa.
Your hand to do great things.
Sio tu duka, ninaona hesabu ya fedha nyingi. Yaani utakuwa unahesabu hela bunda bunda
Amina.
You counting money,
unafunga.
Amina mtumishi.
a lot of it.
Sehemu utakayosimama kibiashara, mwaga huu mchanga. Huu mchanga utakuwa ni
Amina.
Just going to sprinkle this onto your business.
ushuhuda wa maneno ya kinywa na ni ishara ya kupata pesa bila kupungukiwa.
This is the sign of you getting money without any lack.
Amina.
Mpe Yesu makofi ya kutosha.
Make a glorious clap for Jesus.